Niwaambieni kitu. Mnajua mpaka sasa tunakwenda sisi hatupajui. Tumuulizeni mtoto kijijini kutoka hapa mpaka kwenye kijiji kuna umbali wa kiasi gani?
Ngoja tumuulize.
Yule pale yule. Anko. Anko. Anko, samahani. Tulikuwa tunaomba kuuliza eti kutoka hapa mpaka kijijini sijui kuna umbali wa kiasi gani kutoka hapa tulipo. Huku.
Twendeni, achana nayo.
Pole, pole.
Eva, tuondoke. Eva.
Wewe nishakatalia huku msituni kuingia, mnaona sasa?
Acha ujinga bwana.
Usani! Usani!
Eva!
Usani!
Eva!
Njoo tuko huku!
Eva!
Njoo tuko huku!
Eva! Twende, twende, twende. Kimbia Eva. Twende, twende.
Sikizeni. Mimi hapa nimechoka, nimechoka, nimefika mwisho. Naombeni ramani.
Sikiza. Useme.
Eh.
Ramani si alikuwa nayo Rita.
Maswaibu gani sasa ndugu zangu haya? Hivi sasa mnafikiri tutafanya namna kitu gani yani? Eh?
Mimi maswala haya nilishakataa toka mzee yule anatushusha kule kwamba jamani msitu haufai. Eh?
Sasa ndugu zangu sikilizeni, huu si wakati wa kulaumiana. Mmenielewa? Si wakati wa kulaumiana. Cha msingi tujue jinsi gani tunaweza tukatoka ndani ya msitu huu. Mmenielewa?
Eva, kimbia! Kimbia, Eva, kimbia!
Shida nini? Nini tatizo?
Mimi ni mwanafunzi.
Ehe. Hebu niambie.
Nimekuja huku kwa ajili ya utafiti.
Ehe.
Nilikuwa na wenzangu watatu wote wamekufa.
Ndio. Oh, Yesu wangu. Humu kwenye mamisitu humu jamani, mna matatizo mengi humu. Hamtakiwi. Hebu twende. Hebu. Hebu shida ni nini lakini? Eh? Jamani, mnajua mara kwa mara katika wiki ni lazima tuweze kukutana na kuweza kujadiliana habari ya neno la Mungu. Lakini kwa siku ya leo wakati nakuja mahali hapa nimeweza kukutana na dada yangu mmoja ambaye nimeona ana wasiwasi na mambo mengi sana ambayo amenieleza. Sasa mimi mwenyewe siwezi nikaeleza zaidi, yeye mwenyewe nitamsimamisha ili aweze kueleza kile ambacho kimempata. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi naitwa Eva. Nimetokea katika chuo cha Sukari. Tumekuja huku kwa ajili ya utafiti wa kineno. Tulivyoingia kwenye kijiji hiki cha Kitete, kwa kweli hatukuona mtu yoyote mwenyeji. Na tulipokuwa tunajaribu kutafuta wenyeji, ndipo tulipokuja kupotea njia tukaingia kwenye msitu. Huo msitu tumejaribu kutafuta sehemu ya kutokea, hatujaipata. Tulikuwa wanne, mimi na wenzangu watatu, ambao wenzangu wameshakufa. Yaani wamepotelea huko kwa msituni na sielewi wameenda wapi. Mimi mwenyewe nashukuru tu kwa kutokea. Yaani imekuwa kama ni bahati tu kutokea huko. Na imekuwa vile vile kama Mungu kunionyesha nije na huyu mchungaji. Ningefia huko huko.
Tatizo upo mikononi mwa Mungu sasa. Unatakiwa kuwa na amani na utulie. Yupo anayetoa amani kwa watu. Tulia. Katika jina la Yesu. Wataka kwenda wapi wewe? Njoo. Njoo. Njoo.
Usiogope. Na Mungu yuko ndani kwa ajili ya kuwaokoa watu kama wewe. Usijali, usijali. Mungu aweza kukuokoa. Mungu aweza kukuokoa. Tulia. Usimwangalie mwenzio kwa jicho gumu kiasi hicho. Endelea dada, kuna lingine?
Na huyu mwenzangu mmoja nilikuwa nikimshuhudia kabisa akimpoteza. Na mtu mwenyewe alikuwa akimpoteza ni huyo.
Oh, ni huyu
Ndio babangu.
Jana. Wokovu sasa umetimia juu ya maisha yako. Ikiwa ulikuwa una jambo lolote lingine, leo sasa yanakwenda kuisha.
Hawezi.
Mungu ana uwezo, yeye ni muumbaji na atakuokoa siku ya leo. Lipo lingine?
Mimi sina mengi ya kusema, bali namshukuru tu Mungu kwa kunifikisha hapa na kwa kuniokoa, kwa sababu ningeweza kupotelea huko huko msituni, lakini jinsi gani kwamba ameonekana mwema kwangu. Namshukuru tu Mungu.
Dada, usijali, Mungu yuko pamoja na wewe na aweza kukuokoa. Karibu uketi hapa. Karibu, usiogope. Mungu sasa amefanya upatanisho wa pekee kwa ajili yako. Mbele za Mungu wote tuko sawa. Haleluya. Amen. Asante sana. Basi sasa baada ya kupata na kupokea mambo ambayo dada yetu ameyapata huko anakotoka, sasa tutakwenda kufungua kipindi chetu cha maombi. Tutaimba ule wimbo nambari 3. Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Wote simame. Upendo wake alitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake tuwe na uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, na uje kwa Baba kwa Yesu
Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba Mwenyezi, uketie mahali palipoinuka juu sana mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako wa pekee. Asante pia kwa ajili ya kusanyiko hili la pekee. Asante pia kwa ajili ya binti huyu ambaye ameweza kuokolewa. Mungu wetu mwema, tunamkabidhi mikononi mwako.
Amen.
Na zaidi ya yote Mungu Mfalme, tunasema asante kwa ajili ya kumpata huyu kijana ambaye ni adui katika maisha ya huyu binti.
Amen.
Zaidi ya yote Mungu, naomba ukaweze kumfinyanga huyu kijana, hatimaye aweze kumjua Yesu Kristo wa mbinguni.
Amen.
Kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wake katika maisha yake. Na siku moja atakapokuwa anashuka kutoka mawinguni, Bwana wetu Mfalme akaweze kumlaki pia katika kundi hili kubwa tulilo nalo, tukashirikiane pamoja. Mungu Mfalme, uwapendaye wote katika ulimwengu mzima, wachawi hata watu wema, hata watu ambao hawampendi Yesu Kristo, lakini wewe pia unawapenda.
Amen.
Mungu sasa tenda miujiza kwa kila mmoja mmoja, na kabidhi kundi hili lote ukaweze kulilinda sawa na mapenzi yako. Ninaomba Roho Mtakatifu akawe pamoja nasi katika maisha yetu yote ya siku za usoni. Ndilo ombi naomba na kushukuru ni katika jina lake Yesu. Amen.
Basi hebu wote tukae. Ndio, wakati tunakwenda Kufanya maombi, lazima tukumbushane pia maneno machache ya Mungu wa mbinguni ambaye amekuwa akiyatenda katika maisha ya watu siku zote. Wachawi wanaoonekana leo sio kwamba wamekuwepo siku hizi tu, walishakuwepo tangu zamani na wamekuwa wakiendelea kutesa watu siku kwa siku, lakini Mungu pia amekuwa akijidhihirisha kwao kwa kutaka kufanya wokovu kwa ajili ya watu wako. Ndio maana hata hivi leo kwa huyu kijana Mungu ameamua kufanya wokovu kwa kijana, lakini pia ameamua kufanya wokovu kwa huyu binti. Haleluya. Amen. Na tunapokwenda kuangalia, tunaangalia katika kitabu cha Daniel. Katika kitabu cha Daniel kulikuwepo kuna vijana wanaoitwa Meshaki, Abednego na Shadrach. Hawa vijana walikuwa waaminifu mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini siku moja mfalme Nebukadneza aliota ndoto. Ile ndoto ilikuwa inahusiana sana na mambo ambayo ulimwengu namna utakavyokuwa na namna utakavyoishi. Kila mtu alikuja pale kwa kutaka kugangua ile ndoto aliyoiota mfalme, lakini ilishindikana. Alipokuja mtoto mdogo, yeye akaweza. Kwa hiyo tunayoamini kabisa kwamba Mungu anaweza kutumia nguvu ya ajabu hata hivi leo kwa ajili ya kuangamiza mambo yote haya. Hivyo tunaamini kabisa hata kijana wetu leo aweza Mungu kumtumia kabisa kuweza kuwa kiumbe kipya na kumtumia tena katika kazi yake. Hivyo nawaalika vijana mpite mbele kwa ajili ya kufanyiwa maombi. Karibu vijana. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu muweza wa yote, tunakuamini na tunakupenda kwa kuwaleta vijana wako ndani ya kanisa. Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hebu kafanye muujiza siku hii ya leo. Ikiwa kulikuwa kuna uchawi ambao ulikuwa wanasababisha vijana wako kutesa watu wengine, tunaamini tangu sasa leo, Mungu mkubwa, hebu kawaokoe vijana wako hawa. Ikiwa kuna mapepo ya namna ya pekee kwa namna yote ile, yakatoke katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Yesu uliyeponya watu mbalimbali Kapernaumu, ukasema watu wako hawatateseka tena, bali watakuwa ni vijana wako watakatifu, vijana wazuri. Leo vijana hawa nawakabidhi mikononi mwako. Fanya muujiza wa pekee na jina lako likapate kuinuliwa katika maisha yako. Okoa vijana wako hawa, siku moja wakapate nafasi ya kurithi uzima wako wa milele. Tunakuamini Yesu unakuja haraka kwa ajili ya wokovu wa watu wako. Hivyo fanya yote kwa ajili ya utukufu wako ili jina likapate kuinuliwa zaidi. Yesu, malaika zako watakatifu kutoka juu mbinguni washuke sasa waokoe na watu wako wote hapa. Kuna vijana wengi ambao wako pia katika kanisa hili, yawezekana wana matatizo kama ya kijana huyu. Yesu, okoa watu wako hawa. Fukuza mapepo, fukuza majini, fukuza kila takataka, okoa na vijana wako kapate kuona uzima wa milele. Yesu, hatuombi mambo mengi zaidi, bali tunajikabidhi mikononi mwako na tukiamini utatenda, maana tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu. Amen. Mungu atakuwa pamoja nawe. Dada, kuwa na amani, maana Baba sasa yuko na wewe. Na Biblia inasema ya kwamba ukitaka kufanikiwa, hebu wapendeni maadui zenu. Huyo asije akawa tena ni adui, bali awe rafiki yako, ndipo wokovu utakapopatikana. Hebu naomba mpatie mkono. Mpatie mkono. Dada, usiogope, naomba mkono. Usiogope tena. Mbarikiwe sana na Mungu atakuokoa zaidi. Asanteni sana. Okay. Na dada pale. Ndugu zangu, kile ambacho kilikuwa kimetuita siku ya leo kuja mahali hapa ndio hiki ambacho tumekitenda.
Huyu sasa amekuwa ni kiumbe kipya kabisa. Na hivyo naomba waumini muweze kumpokea, msimwogope tena mkaona kana kwamba ni yule wa zamani. Sasa amekuwa kipya. Hivyo namwalika mama yangu pale uweze kuja kumchukua kijana wetu. Karibu.